Hali gani mtazamaji wa Ipo TV? Mimi naitwa Mtema.
Mimi naitwa Feti Msengi kutoka Ipo TV Tanzania, ndio malkia sasa wa Ipo TV.
E bana, kitu kimoja ambacho unatakiwa ufanye ni kwamba subscribe Ipo TV uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo Ipo tunakuwekea.
Na Instagram tunatumia Ipo TV Tanzania.
E bana, mtazamaji wa Ipo TV, gari ambalo Zuchu kama Zuchu amepanda ndo hilo hapo. Hivi Feti, unalichukuaje hili gari? Unahisi Zuchu amekuja kuongea kitu gani hapa?
Of course hakuna mtu ambaye anajibu sahihi kupitia hii. Labda mbeleni huku tutafahamu ni nini ambacho kimempeleka pale.
Huyo Zuchu kwa mbali na anaonekana ndo anashuka hapo.
Na kapendeza haswa I say. Jamani, nani kamvarisha huyu dada?
We, kapendeza kwa kipi hapo?
Wewe, hebu angalia nywele, angalia gauni, angalia kiatu chini kule.
Msema ukweli. E bana, kiukweli mimi gauni sijalielewa. Gauni gani hili?
Gauni kali kabisa hilo. Mimi mpaka nimemtamani.
E bana, mtazamaji wa Ipo TV pia unaweza kucomment hapo chini na ukaelezea kwamba hili gauni pia wewe vipi kwako? Ni kali au mimi kama unaungana na mimi kwamba gauni ni la ajabu? Feti anasema gauni kali. Hivi Feti unamtetea kwa sababu Zuchu au?
Hapana, Zuchu hapana. Yaani kiufupi amependeza. Yaani nimependa alivyovaa, nimependa nywele yake, nimependa ni kila kitu. Kiufupi siku hizi Zuchu unajua anapendeza eh?
Yes, si yupo Wasafi. Hivi unaamini kwamba Wasafi wapo kwa ajili ya kupoteza wasanii wa kike wote na kumkuza Zuchu?
Hapana.
Si unamuona Zuchu anavyong'aa?
Yaani hiyo si sababu ya kufanya wengine wapotee kwa sababu yake.
Zuchu sasa hivi amekuja kuzima wasanii wote wa kike ambao walikuwa wanawaka sana hapa nchini Tanzania.
Eh, bwana mimi nakataa hiyo. Hii ni kutokana na juhudi yako. Kama juhudi yako iko juu basi utaendelea kuwa juu, lakini kama ukipoa poa utazidi kupoa poa hivyo hivyo.
True.
Sasa hizi nafurahi kuwa hapa na nyinyi leo. Asanteni kwa kuitikia wito. Tunafurahi sana mmejitokeza kwa wingi. Naomba niongelee Darling kwa upande wangu kabla hata sijaingia kwenye mkataba nao. Nadhani muonekano wangu wa Rasta mumeuona tangu kwenye reveal yangu ya kwanza kabisa nilivyokuwa natambulishwa kama msanii, kwenye video yangu ya Wana, kwenye video yangu ya Hakuna Kulala, na muonekano wangu, yani icon yangu kama msanii, mimi kama Zuchu, ni hizi rasta ambazo nimezisuka hapa zinaitwa Passion Twist ambazo zinatoka Darling. Hii ndio imekuwa kama icon ama muonekano kamili wa brand yangu kama msanii. Hiyo asante sana Darling, na nisiongee mengi, naomba nitambulishe challenge mpya. Tuna nywele yetu mpya inaitwa Bella. Kuna picha ambazo nimepiga ziko tatu. Hii challenge iwaendee wadada, wasusi, wakina mama. Tuta reveal hiyo picha baadaye kwenye social media platform zetu. Unachotakiwa kufanya ni kupiga picha ukiwa umesuka Bella, uweke styles kama ambazo nimesuka mimi, kisha washindi 100 wa kwanza watapata zawadi kutoka Darling pamoja na mimi, na tutawakabidhi kabisa rasmi nitakuwa. Kwa hiyo I am looking forward to meet all the winners. Inaitwa Zuchu Bella Challenge. Kwa hiyo mfuatilie social media zetu, wasusi, wakina dada na wakina mama, musuke ili muweze kujishindia zawadi. Kwa kusema hayo, naomba nishukuru management team yangu kwa kunisupport na kuinvest kwangu mpaka makampuni makubwa Afrika kama Darling wanaona kama nafaa kuwa sura ya brand yao. Nishukuru sana Wasafi, nimshukuru Boss Salam, Boss Tale ambaye leo hayupo hapa, Boss Diamond Platnumz, Mkubwa Fella na the whole Wasafi team, kina Doris, Ricardo Momo, kina Don Fumbwe, wote hawakuweza kuwa hapa kwa sababu za kikazi, lakini support yao ndio imenifanya leo hapa mnaniona ni sura, ni msanii ambaye nafaa kusimama mbele za macho yenu. Nashukuru sana. Pia nimshukuru mamangu, amenisupport sana, Bi Khadija Kopa, wote mnamjua, lakini pia nishukuru familia yangu. Nisipolala hawalali, nikicheka wanacheka, nikilia wanalia na mimi. Kwa hiyo nawashukuru sana. So officially the brand ambassador here, and let the challenge, the Bella challenge begin. Thank you so much.
Kwa jina naitwa Yasin Nitu kutokea Bongo 5. Hongera sana Zuchu kwa kipindi cha miezi 9 umeweza kufanya vizuri sana na kama Afrika mzima inakujua. Nataka tueleze labda tuzo ya Afrima ambayo imekuonyesha kwamba wewe ni msanii ambaye upcoming ambao unafanya vizuri.
Imekupa picha gani kwenye future yako na una deni kiasi gani katika muziki wako? Asante.
Kwa Darling, pengine huu mkataba ambaye umeweza kuingia leo na Zuchu una kiasi gani cha gharama ambako mmeingia kwenye mkataba? Lakini swali lingine kwa
We, ndio, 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 ndio.
Salama pale bosi wao, pengine leo hii tunaona Zuchu ameweza kupata donge nono la kuwa balozi ambassador wa hii kampuni ya Darling.
Ndio, tumeshaanza, ameshaongea. Nimekwambia wameshaongea, njoo njoo.
Kama moja ya wadau muhimu sana katika sanaa, pengine hili donge nono mlolipata mtalitumia vipi katika kuhakikisha kwamba kukuza tasnia ya wasanii hapa nchini, lakini pia na nyinyi kama Wasafi?
Nini maono yenu zaidi ya miaka 2 na 3 ijayo kama Darling kuwa kampuni bora?
I'm too busy, I can say, lakini pia sichukulii kama changamoto, naichukulia kama blessing, kama baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu miezi 9 kabla ya leo nilikuwa siko busy hivi, na maana nilikuwa sina kazi nyingi, na maana nilikuwa sijajulikana, sijatoka. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Kikubwa ni kukeep up na mashabiki zangu. Ndio changamoto kubwa, wana spidi sana, lakini najitahidi sana kuendana na spidi yao. Kwa hiyo changamoto kubwa ni muda na kukimbizana na industry. I'm still a newcomer, bado vitu vingi sana najifunza kipindi niko ndani ya kazi. Kwa hiyo ukikosea, unakosea mbele ya macho ya watu. Hivyo ndio changamoto yangu kubwa. Swali la pili, message kwa mabinti, na hii itafaidisha vipi mabinti? Kusema ukweli, kabla hata ya kuja hapa ama kuwa balozi, tayari na mimi natazamwa na wasichana wengi sana ambao pengine wananiangalia kama mfano, labda safari zao nao ni ngumu, wamesubiria muda mrefu. Hiyo pekee na mimi kutoka kwangu nahisi inawapa moyo mabinti kuendelea kufanya vizuri. Na pia I feel like sasa hivi lebo nyingi zinatangaza wasichana kwa sababu wameona mfano kupitia WCB, wameinvest kwangu na wanaona matunda. Kwa hiyo I feel like of course nimekuwa kwa namna moja au nyingine mchango kwenye upande wa mabinti. Na yeah, as a girl, kikubwa ni kuwa encourage waendelee kufanya kazi, waanze wanapopaweza, kwa sababu siku zote muda wa Mungu ndio muda sahihi, lakini muda wa Mungu hauwezi kuwa sahihi kama wewe mwenyewe hujajiandaa. Kwa hiyo na encourage waendelee kujiandaa na wakati wao utafika. I'm calling out all the investors wa invest kwa wasichana, kwa sababu tunaona kupitia mimi matunda kama haya yanaonekana. Swali la tatu, uzoefu wa kutumikia kampuni kama balozi. Uzoefu wa kutumikia kampuni, kwanza you gotta understand, mimi ni balozi wa WCB kwanza kabla ya kuwa balozi wa Darling Hair. Pale kama WCB mnakuwa trained kuwakilisha vizuri lebo, achilia mbali kampuni. Kwa hiyo status za kuwakilisha kampuni kama WCB ambayo inajulikana Afrika haiwezi kutofautiana sana na jinsi ya kuwakilisha kampuni yoyote duniani ama Afrika. Kwa hiyo kiukweli naweza kuwakilisha kampuni yoyote kwa sababu hapo nilipotokea pia ni kampuni ambayo ina reputation na imeni train vizuri kusema kuwakilisha kampuni yoyote ile. Kwa kwenye hilo I don't think that I have big of a problem. Na kikubwa, balozi anawezaje kuwa bora? Mimi kama balozi bora naweza kusema kabla hata sijawa kwenye mkataba, hizi nywele tu za Passion Twist ukiingia mtaani zinaitwa nywele za Zuchu. Kwa hiyo kabla tu ya achilia mbali tu kuwa na social media, umeelewa? Mimi mamangu juzi alikuwa ameenda Kariakoo, kuna dada anauza nywele pale, akamwambia mwambie Zuchu tunamshukuru sana, hizi Passion Twist tunaziuza mno.
Kwangu mimi hiyo inaonyesha kwamba kama kabla sijawa ambassador zile nywele tayari zimeshatunukiwa jina ya nywele za Zuchu. Ina maana nikiwa ambassador nikaongeza push kidogo, so hapo I feel like I'm going to be even a better ambassador. Kwa hiyo I do believe kwamba nitakuwa balozi bora kwa sababu kabla ya mkataba tayari nilishaiwakilisha Darling vizuri, na baada ya mkataba nategemea kuiwakilisha Darling vizuri. Na swali jingine ni muda wa ubalozi. Muda wa ubalozi nadhani niachie management na Darling Hair waamue kama wataweza kutaja wenyewe. Na swali la mwisho tuko na tuzo ya Afrima. Okay. Tuzo ya Afrima imenipa picha kubwa sana kwa sababu category niliwekwa category mbili. Na category niliyoshinda ni ya msanii anayechipukia Afrika. Kwenye ile category ukiangalia kuna majina kutoka kila nchi na mimi Mtanzania ndo ambaye nimeshinda. Kwa hiyo ina maana siangaliwi tu hapa, lakini pia haimaanishi kwamba mziki wangu umeishia labda Tanzania peke yake. Hii inamaanisha Afrika inaniangalia na imenipa moyo wa kutaka pengine kucollaborate na watu wa nje ili kuendeleza kupeleka mziki wangu mbele zaidi. Kwa hiyo tuzo ya Afrima imenijengea picha kamili ya watu wanavyonichukulia huko nje. Imenionyesha kwamba Afrika pia inanitazama, sio tu Tanzania. Lakini kikubwa naomba niwashukuru wa Tanzania, wana East Africa. Naamini sana kelele zao na mapokezi yao ndio yamefanya mpaka sasa hivi tuna tuzo hii ya Afrima kama best newcomer in Africa kwa sababu ya kelele zilizotokea Tanzania hapa kwetu. So thank you so much. Na unaweza kujibu maswali.
Habari ya saizi. Nadhani kujibu swali la ukomo wa mkataba pamoja na kiasi ambacho kampuni ya Darling imeingia na Zuchu. Kama tunavyoelewa kwamba siri ya mkataba ni kati ya watu wanaoingia mkataba. Kwa hiyo haitakuwa busara kuweza kusema hapa kwamba mkataba ni wa namna gani na ni wa kiasi gani. Sijui kama nimejibu vizuri. Swali lingine lilikuwa ni kwamba nini maono ya Darling ndani ya miaka 3 mpaka 5 ijayo? Maono ya Darling ndani ya miaka 3 mpaka 5 ijayo ni kwamba tunataka tuhakikishe kwamba tunakuwa wabunifu wa kutoa style ambazo ni nzuri kwa ajili ya kuhakikisha wakina dada na kina mama wote wanaendelea kupendeza. Hayo ndio maono yetu makubwa, kuhakikisha kwamba tunakuwa number one kwa kuwa creative katika styles ambazo wanadada wakina mama wahakikishe wakiziweka kichwani mwao wanapendeza. Asante sana.
Kwanza nichukue nafasi hii kwa wale wanaongeaongea sana kwa nyuma wakati kuna shughuli inaendelea hapa. Mimi napenda hela, na kama napenda hela najitahidi watu wengi sana tunaofanya nao biashara nao wapate hela. Hivi mnafahamu kama kuna watu wako kwenye media na wao ni mabalozi? Basi tunapokuwa tunaongea neno, na wewe jitahidi kusikiliza upate uelewa kidogo, na wewe uweze kuwa katika balozi katika nafasi moja au nyingine. Kwa hiyo naomba tunapoongea tupate kusikilizana kwa watu wote, kwa sababu kuna watu wana mabalozi hapa, kwa hiyo kama watu mbele. Asante kwa hilo. Kulikuwa na swali hapa, kukuza tasnia na asilimia ngapi ya faida, sijui mambo sawa. Mkataba wa kupata asilimia, obviously tunapata asilimia kama Wasafi, lakini tunaangalia na msanii mwenyewe mkataba wake toka kabla hajapata ubalozi wa kupata chochote, kuna makubaliano na wakili wake mpaka anapofikia makubaliano, basi zile asilimia zinakuja pale. Kwa hiyo sio kama mkataba ukiingia ndio tunaanza kubageni asilimia. Tunabageni kabla Zuchu hajatangazwa au kabla Mbosso hajatangazwa au Rayvanny hajatangazwa katika tasnia ya muziki. Makubaliano kwa mwanzoni. Kwa hiyo baadaye inakuwa kama utelezi tu mpaka makasi, ndio hivyo. Haya, kingine ni kukuza tasnia. Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, kila siku zinazoenda kwa Mungu kwa tunaibua vipaji vipya, na hivi karibuni tutatangaza msanii mwingine kutoka WCB, na hatutaacha hapo, tunaendelea kuchukua wasanii kila kukicha, hatuwezi kuacha kwa sababu kuna vipaji vingi hapa Tanzania.
Na imetupa moyo zaidi kuona Zuchu ameshinda tuzo bora ya msanii anachipukia Afrika, na inaonyesha jinsi gani WCB inafanya kazi. Sio tu na kusanya watu tu, unatangaza wewe una lebo na mwanamuziki sijui na nini, unajaza ule watu ili mradi tu pige nao picha. Sisi tunafanya kazi kweli kweli. Nadhani mpaka hapo nitakuwa nimemaliza maswali yenu. Nadhani hatuna cha ziada ya hapo.
Bana, mtazamaji wa Ipo TV, kama unavyoona hapo Zuchu kashapata ubalozi wake. Yes. Ni ubalozi wa Darling. Hii ni nywele bwana. Kama tunavyomuona yani kapendeza hatari yani.
Zuchu naye anaringa muone.
Sana, ana pesa, uzuri ndio hivyo unaendelea kuja. Unajua mara kwanza kuwa hivi huyu.
Kitu gani kimemfanya mpaka sasa hivi huyu awe balozi?
Ni juhudi zake tu ndio zimemfanya afikie hapa.
Bana, mtazamaji wa Ipo TV, usichokijua ni kwamba huyu ni meneja wa Zuchu. Yes, kama unavyoona wako pamoja hapo wanapata picha.
Ndio.
He?
Lakini kuna kitendo kama kimefanyika kwa nyuma hivi.
Nimeona.
Umeona eh?
Zuchu ametupa ua ambalo meneja wake alikuwa ameshika.
Itakuwa bana bei rahisi hivi.
No. Hivi nikuulize swali Feti. Kati ya meneja na msanii, nani boss?
Bosi msanii mwenyewe.
Msanii ndo anamlipa meneja, sio?
Ndio.
Lakini sasa kwa nini atupe lile ua?
Kwa hiyo hadhi ya Zuchu sasa hivi afu akashike ua la bei rahisi wapi na wapi sasa?
Bana, Zuchu sasa hivi yuko na mshikaji mmoja ambaye yeye yupo katika masuala ya utalii. Huyu sasa ni Sallam SK, meneja, boss kama bosi wa WCB.
Ndio.
Mshikaji, unaonaje nguo zake hizo?
Nataka nijue hivi anaowavalisha yani ni nani yani?
Ila kiukweli Salamu hajapendeza.
Wewe mbona kila kitu unakataa, unakataa, unakandamiza nini?
Hajapendeza, msema kweli mpenzi wa Mungu. Oe, okay, muone Zuchu.
Asipopendeza wapi sasa hapo? Wow.
Alafu Feti, utakuta kuna watu wanajiongopea eti Zuchu ni mtoto mdogo. Zuchu mwangalie sura imekoma hiyo. Mwangalie.
Kiukweli hapo nakubaliana na wewe. Huyu anaonekana mtu mzima.
Umeona sasa?
Kwenye 23 hayupo, 24 hayupo, wala 27 hayupo.
Mtu mzima kapita hapo, kapita.
Kapita.
Angalia, ona hiyo miguu. Zuchu, unajua Zuchu ashukuru sana huyu kuwa na pesa eh?
Hakika ndio maana nakwambia siku hizi kama mrembo kazidi kupendeza. Mara ya kwanza hakuwa hivi huyu.
Mara kwanza alikuwa mzee, sasa hivi amekuwa kijana.
At least sasa hivi ndio.
Okay, unazungumziaje ubalozi wa Zuchu aliopata leo?
Kiufupi aliyempatia ubalozi hajakosea kwa sababu Zuchu ni mwanamitindo fulani hivi ambaye mimi namkubali sana. Na nakumbuka kipindi cha nyuma kuna nywele ambayo aliisuka. Ile nywele yani ilipelekea mpaka kila mtu kuisuka sasa hivi wadada. Yani hajakosea. Kapatia sana yani.
Alafu Feti, kuna kitu nimekiona. Zuchu atakuwa shabiki wa Simba eh? Kaenda kwenye hilo sanamu la Simba kapiga picha.
Bado nani bosi wake pia si Simba bwana wewe.
Ah, ndo maana.
Kwa hiyo lazima akubali na wanyama.
Lakini naye Zuchu ni mshamba wa picha muone. Ona hizo raba, ona hizo raba.
Ila kwenye lava bwana,
Alafu anapenda sana kuvaa raba. Unajua huyu miguu yake sio itakuwa imekaa hivi haina uvungu eh?
Itakuwa ana kucha huyu. Unajua watoto wa kike wenye vikucha vizuri vizuri lazima wavae visendo nini na nini vitu kama hivi.
E bana, mtazamaji wa Ipo TV, Zuchu ameshamaliza mambo yake, ameshapiga sana picha hapo. Feti kama unavyomuona, Zuchu anazama kwenye hiyo ndinga.
Hakika ni ndinga kweli aisee. Inapendeza.
Lakini Zuchu aligiwa gari yake, mbona hajaja nayo hapa?
Inategemea na sehemu anayoenda. Unajua kila sehemu unayoenda na gari uliyokuwa nayo ni tofauti.
Atakuwa na tamaa Zuchu kwa sababu gani? Ile gari pia ni nzuri, alikuwa anaweza kuja nayo hapa. Umeshaona? Kang'ang'ania gari nzuri hiyo.
Lakini kila siku huwezi kung'ang'ania gari moja, wakati kuna magari zaidi ya matano. Sijui unaelewa?
Yes. Zuchu anafunga kioo chake sasa. Umeona Zuchu? Zuchu yani ya maisha mimi nahisi alikuwa anayota sana, sasa hivi ndo anaishi kweli.
Hivi nataka niulize, hivi Zuchu hawatemei mate watu kweli huyu?
Ah, Zuchu kati ya wasanii ambao hawajishaui waringi ni Zuchu. Eh bana, Feti, chuma kinaondoka.
Ah, sasa bwana ongelea yako Zuchu bwana.
Feti, na wewe kuwa msanii upate gari kama hiyo.
Hakika nitapata inshallah, Mwenyezi Mungu yupo.
Eh bana, mtazamaji wa Ipo TV. Eh bana, mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe.
Kusubscribe YouTube channel yetu TV
Yes, YouTube Ipo, pia tunapatikana Instagram Tanzania.
@IpoTV Tanzania.
Eh bana, Ipo TV tunakuletea habari zote ambazo wewe utaenjoy kuangalia. Feti, una kitu gani cha mwisho cha kuongezea?
Eh bana, watufuatilie tu kupitia mitandao yetu ya kijamii Ipo TV. Sisi tunawapenda sana na kila wiki tutakuwa tukiwaletea habari kemkem ambazo zinahusiana na wasanii wa hapa Bongo na vitu vingine mbalimbali, au sio?